Jamii na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend. Pia tunapromote nyimbo.
JNM TV. Ebane, mimi naitwa Chance Kivuruge, nyuma ya kamera ni mtu fulani makini. Leo tupo kwenye kijiji cha D3 maeneo ya CDC. Leo vile vile nimefanikiwa kukutana na wazee ambao wanacheza game fulani amazing sana. Ningetaka kwa namna moja ama nyingine uungane nami mwanzo hadi mwisho ili kufahamu ni kitu gani kinachojiri kwenye game hii. Ungana nami mwanzo hadi mwisho vile vile ili kutaka kufahamu ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo kwenye kucheza mchezo huu na ni vitu gani ambavyo wanafaidi kwa kucheza mchezo huu. Ungana nami. Sasa hizi mzee.
Salama wazima.
Wazima lakini. Ya, na kuona unacheza kama mchezo ketu hapa, lakini mimi na watu ambao wanatutizama wangetaka wafahamu ni lini umeanza kucheza mchezo.
Mchezo ni mchezo wetu tangia asili, tangu wababu wa mababu. Hii mchezo ndio ilikuwa wanashindia tu kwenye baraza lao.
Una miaka kama mingapi hivi unacheza mchezo?
Mimi na miaka 50 na kazi ya kucheza mchezo.
Ni changamoto gani kwa upande wako ambazo umeziona toka uanze kucheza mchezo huu?
Changamoto ni kusema ni kushinda tu. Mna mahabari mkikutana hapa kuna mahabari nyingi, kuulizana, kuambiana mahabari, kuchungulia jinsi watoto wanavyotembea nchini. Mengi sana yenyewe tunachungumza hapa kwa kuchungumza maneno.
Ya, unajua nimekuona hapa, nimewaona hapa maana mpo wengi watu kama tatu, lakini sijafahamu jina ya mchezo huu unaitwaje. Labda ningetaka zaidi unifahamishe mchezo huu unaitwaje?
Mchezo kwa asili yetu tunaita tulo solo.
Lusolo. Ya, labda nisogee upande mwingine. Mzee, kwa upande wako wewe ni vitu gani ambavyo unakuwa unajifunza unapokuwa unacheza mchezo huu?
Mchezo ambao unaona kwamba tunauchezea chezea hapa muda mrefu, kwa kweli kadiri mzee alizungumza, huu ni mchezo ambao wazee wa zamani waliacha. Sasa na sisi tukaja kuudaka kama vile tulivyofunzwa funzwa na kuonaona kadiri vile wazee walikuwa na wanaucheza. Sasa mpaka sasa tunacheza kabisa tena kwa furaha, maana ni mchezo ambao unasisimua sana. Unasisimua kabisa. Ukifunga mwenzio hapo unafurahia kama vile ninyi watoto mnasema kwamba naingiza mpira, bao limeingia. Hapo furaha ipo. Na hapo pia kuna furaha nyingine, kuna matamshi mengine madogo madogo kama ya utani utani hapo, wewe tobwe wewe, maanake wewe haujui kucheza hapo. Hayo yanatufurahisha mpaka usiku unaingia. Hapa kwa kweli hata kukojoa siwezi kwenda nikakojoa ovyo ovyo, maana yake niko hapa makini kabisa kuangalia mwenzangu achezeje, atadanganyika vipi hapo. Huu ni mchezo kabisa unatufurahisha sana, unatufurahisha sana, na mpaka sasa hatuwezi tukauacha huu mchezo, sababu ni mchezo tangu wazee wametuachia na sisi tunaucheza. Hata wajukuu wangu.
Wetu wengine hapa wanacheza, una muda kama gani hivi?
Mimi anakuwa kama saa 4 saa 5 hivi.
Umeshawahi kucheza mchezo wowote toka kabla nifike hapa? Uliwahi kucheza mchezo wowote?
Hivi tunacheza, huyu mwenyewe anafungwa na mimi naingia.
Ah, wewe kwa upande wako unaonaje mchezo huu? Unapokuwa unacheza mchezo huu unajisikiaje? Labda
Mimi nikicheza mchezo huu nasikia raha sababu natoa kwanza upweke. Unaona? Huu ni wa kutoa upweke. Tena jinsi walivyozungumza, kama mkicheza wawili wawili, mtakuwa na raha na mtashinda na mtazungumza jinsi mtakavyosema na mtakavyofunza wajukuu wenu.
upande wako wewe kama wewe unaichukuliaje kauli ya kutaka kuonesha kama mtu anapofika hapa asiongee chochote mchezo unapokuwa unafanyika?
Kwa hivyo jinsi tunavyocheza sisi, Kama mimi nacheza na huyu, huyu asimwambie neno. Mpaka si wawili tu. Akili yake itumike, kama ikikosea kutumika basi namfunga.
Kwa upande wako wewe umejiunga hapa na wazee wetu hawa wawili, ina muda kama gani hivi? Kwa muda kama muda gani hivi?
Mimi kwa leo, kwa siku zote,
Kwa siku zote umeshafanya kama miaka mingapi au miezi mingapi unajiunga na wazee wetu?
miaka tena miaka
Yaani mnacheza mchezo huu watu tatu tu au kuna wengine ambao hawapo?
tunacheza ni wengi sana.
Na
Yaani inawezekana hawapo.
Hawapo wengine na wengine waishaenda Ulaya wengi.
wengi wamesha kwenda Ulaya. Kwenda Ulaya zamani.
Mmebaki watu tatu hapa mzee.
Hamna watu tuko wengi, maana mtu yule ambaye amejisikia upweke kwake anakuja hapa kupoteza muda, na hapo kwa kweli hata ugali nyumbani hatukumbuke.
Tuko
Maana ni
Mzee, labda nirudi kwako kidogo. Unapokuwa unacheza mchezo huu unajisikiaje?
Na furaha kubwa kabisa kushinda hapa.
Furaha kubwa. Nimewakuta hapa mnakaa kimya kimya, sijui kama mnapigaga story mnapokuwa mnacheza mchezo.
Mwenzangu amekwambia ni kutoa upweke pale pa kushinda nyumbani we peke, afadhali nije nibakie hapa kucheza na wengine, na hiyo inatuletea furaha kubwa.
Wewe kama mzee, kwa vijana ambao wanacheza michezo mingine kama ya mpira, ya kuimba, hawajasogea sana kwenye mchezo huu, una ushauri gani kwao? Labda
Shauri kuwashauria wao vijana wa leo sasa maneno ya mchezo ni yashiwa kuwa wakubwa tu, lakini wao watamani sana sana kucheza mchezo huu. Mchezo wao ni kucheza mpira tu, ndio wanafurahia kama vile tunavyofurahia kucheza komo hii ya losolo na
ni utofauti gani ambao unaweza ukautofautisha mchezo huu na mpira wa miguu?
oh, vyote ni sawa sawa tu, naona ni sawa. Sababu huku mwetu hamna hela, hamna kingine, lakini kwenye mpira ndio kwenye kuwa furaha kubwa, sababu kuna wenye kuwa matajiri kutajirika, lakini si wenye rusoro hatukwake na kitu hata moja,
na wanalipwa,
Hivi hamjisikii upweke mnapokuwa mnacheza mchezo huu nyinyi wenyewe kama watu tatu hapa, tofauti na watu ambao wanatizama?
hata tuko wawili, hata tu wawili furaha kubwa kabisa, hatusikie upweke hata.
tunashinda tu na furaha,
Ya, niwashukuru sana kwa muda wenu mzee wangu. Labda mna chochote cha kuambia watazamaji wetu?
hatuna chochote, hatuna chochote kabisa, lakini tunapendelea wa vijana wajifunze na wao, sababu wakati sisi tutakapokufa hii kitu itaweza ikakosea siku zote.
Jibia hilo neno.
Tunapenda iwe sababu ni asili yetu ya zamani.
Aya, asante sana, niwashukuru kwa muda wenu. Mpenzi mtazamaji wa J&M TV, nilikuambia kwa majina naitwa Chance Kivuruge, nyuma ya kamera anaitwa Makini. Leo ni kijiji cha D3 ndio tumetembelea, sehemu ambapo wanaitwa CDC. Kwa namna moja ama nyingine tumekutana na wazee ambao wamefahamu vitu ambavyo wanavifanya kupitia mchezo huu, lakini pia ningekuomba wewe kama mtazamaji wetu usubscribe kwenye channel yetu, comment, like na kushare kwa namna moja ama nyingine ya kutaka kutusongesha mbele. Asante.